Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa man walah, amma ba'd. Man lam ya'ish baina aqwamin yusarru bihim fadahruhu abadan hammun wa ahzan. Wa akhbathu al-aishi ma lin-nafsi fihi adha khudhru al-jinani ma'a al-a'da'i niran. Wa atyabu al-aishi ma lin-nafsi fihi hawa sammu al-khiyati ma'a al-ahbabi maidan. Sallu ala nabi. Nimetanguliza shairi kama hizi, si mzungumzaji, lakini naona hali iliyokuweko, pangine tumebanana, watu wamekosa pahali pa kukaa, watu pangine wamekaa pahali si pao, hawastahiki kukaa pale, kuna pahali pangine pazuri zaidi ambao kwamba ni makamu yao. Lakini kwa kuwa tumekuja kwa Mtume, tumekuja kwa Sayyidul Ahbab, pamoja na kubanana, pamoja na kukazana, lakini tuona tuko katika ukundufu, tuko katika khudhurul jinani, kama tuko peponi, kwa ajili tulomkusudia ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio shairi akasema, man lam yaish baina aqwamin yusarru bihim, mtu asoishi baina ya watu ambao kwamba afurahika akiwaona, fadahruhu abadan hamun wa ahzan, ulimwengu wake wote huwa ni hamu na huzuni. Hakuna jambo kubwa la binadamu kama kuishi na asompenda au kukaa na asompenda. Wa akhbathu al-aishi ma linnafsi fihi adha, hakuna maisha mabaya kama maisha ya mtu anaoishi kisha katika moyo wake uko na udhia na dhiki na matatizo. Khudhrul jinani ma'al a'dai niranu, ukapawa khudhrul jinani, pepo yenye makawanda yenye miti, lakini kukakuweko na adui mmoja tu, huele pepo ni kama moto. Wewe tu au mimi tu niko hapa, ukaingia mtu ambaye kwamba humpendi, utaiona hii jalsa kama imebadilika. Na ajabu, hakuna mtu mbaya kama hasid. Kwa ajili wewe wamtukia mtu na dhiki huona wewe. Mbona alikuwa anataka ione kinyume, wewe unatukia, yeye ndo aone dhiki, usione wewe. Lakini Mtume akatwambia mara aitu dhaliman ashbaha bil madhlumi min alhasid. Sikuona mtu ni dhalim lakini afanana na madhulumi kuliko nani? Hasid. Hasid wewe ni dhalim, wamhusudu mtu, humuoni, humpendi, lakini hapo hapo unaudhika ni wewe kuliko anaudhika yeye. Ndio akhbathul aishi. Ndio wale ulama wakasema apale Nabii Suleiman alipomwambia Hudhud, la uadhibannahu adhaban shadidan au la adbahannahu, alimwambia nitamwadhibu huyu Hudhudi adhabu kali, nikitomwadhibu adhabu kali la adbahannahu, nitamchinja tu. Sasa ulama kwambia kuna adhabu kali kuliko kuchinjwa. Manake adhabu ya mwisho hata mtu akifanya makosa yote ya mwisho nkuni nkunyongwa, ndo adhabu kali. Lakini Nabii Suleiman akasema mimi nitamwadhibu adhabu kali, nikitomwadhibu nitamchinja tu. Baadhi ulama kwambia adhaban shadida ni kumweka na pamoja asompenda. Hakuna mtu kumuudhi kama umchukue mtu umweke na mtu usompenda. Na hakuna maisha mazuri, wa atyabul aishi ma linafsi fihi hawa sammu alkhiyati maa alahbabi maidani. Maisha mazuri ni yale ambayo kwamba yako na hawa, umpendaye muishipo popote ni pazuri, usompenda mukaapo popote ni pabaya. Hiyo ndo kawaida. Hata ikiwa samul khiyati kwenye tundu ya sindano Lakini ukawa uko na unayempenda, basi utajiona kama uko katika uwanja. Na mfano ni masahaba wa Mtume. Ukaenda Madina, hebu uliza ile asufa iko wapi? Uende uoneshwe nyuma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile sufa unaoiona alikuwa ulama kuambia watu wakiishi 300 mpaka 400. Ile sufa watu hupigania kwenda kuswali, lakini walikuwa wakiishi watu 300 mpaka watu 400. Walikuwa wakikaa vipi? Walikuwa hawana haja ya kukaa sufa, walikuwa na haja ya kukaa na Mtume. Pamoja na nafasi kuwa ni ndogo, lakini waiona nafasi ni kubwa. Hujuratu Nabii, vumba vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wenda uoneshwe hapa kulikuwa na vumba 9. Hata mwenyewe utaitia katika akili yako wewe, hapa kulikaa vipi? Mume na wake wake tisia walikaa vipi? Mimi na wewe leo ni imamu, ni mwalimu, tunaifanya hiyo kazi ya Mtume. Kabla hujaanza kazi, kwanza huuliza nini? Swala la kwanza ni nyumba, mshahara, nyumba ina maji, nyumba ina taa, nitalipiwa, nitalipa mwenyewe. Pengine kuna masala zaidi ya 40 utaulizwa ndio mtu akubali. Lakini angalia nyumba, kul ma as'alukum alayhi min ajri, sina ujira wote ninaouliza. Vuma 9 akika Mtume na wake zake, na Mtume ni yule ar-Rasulul Akram, Mtume mtukufu, lakini wale wake wameridhia kuwa sisi twampenda huyu, tukae naye kokote. Muhimu si kukaa kwenye vumba, muhimu ni kukaa na Mtume. Ndio Sayyidina Suhaibu Rumi, huyu alikuwa ni tajiri daraja ya mwisho, ni mzuri daraja ya mwisho. Mtume alipohama kutoka Maka kwenda Madina, anaye lazima alitoka kwenda Maka hata kwenda Madina, lakini alikuwa na mali mingi sana. Wakati wahama, Makuresho akamsimamisha, akamwambia Suhaibu Rumi, huwezi kuhama, wewe umekuja maskini hapo, wewe umekuja huna kitu, swaluke wewe. Umekuja leo wahama na mali yake, na mali yako ndio unayo wapi? Sisi ndio tuliokupatia mali. Sayyidina Suhaibu Rumi akamwambia, nyinyi haja yenu ni mimi au ni mali? Akasema sisi haja yetu ni mali. Akamwambia madamu ni mali, mimi haja yangu ni Mtume. Tukueni mali muniache mimi niende kwa Mtume. Mali yote alokuwa nayo, madamu yuko mbali na Mtume, aona yale mali hayana furaha, mali hayana raha. Wale masahaba, wale Makureshi inavyosemekana walimchukulia vitu vyote mpaka viatu vyake. Sayyidina Suhaibu Rum akaenda Madina mguu chuma, mtu bilionia aacha mali yake kwenda kumfuatia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akapata wahi kuwa Sayyidina Suhaibu Rumi waja au ilhamu, akangoja akakaa nje yuwamsubiri nani? Sayyidina Suhaibu Rumi. Sayyidina Suhaibu Rumi alipotokea akasema, rabihal bai'u Aba Yahya, rabihal bai'u Aba Yahya, rabihal bai'u Aba Yahya. Biashara yako ulomfanyia Mtume na ulonifanyia mimi imepata faida. Na inshallah na sisi bei yetu hii tulokaa hapa kwa ajili ya Mtume, inshallah hatukutoka. Na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa faida hapa duniani na kesho akhira. Faida duniani ni mahaba ya Mtume na kumuona Mtume, na faida akhira ni kuwa karibu na Mtume na kumuona Mtume, na faida kubwa kesho ni kuona an-nadharu ila wajhihi al-karim, kumwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikie katika jalasati kama hizi, waloweka Mwenyezi Mungu na wao awabarikie. Inshallah wakati wenyewe ni mfupi, na hii ni mukaddima tu wa maulidi ambao kwamba atafuatia kesho, na Nairobi ni hii pia, wakati wenyewe kwenda mbio. Nairobi haikubali wakati kwenda kama unavyoona watu kwenda mbio, na wakati wenyewe pia wafuata wale watu kwenda mbio, na hata haukubali kwenda taratibu. Kule kwetu unaweza kufanya mambo 100 kwa saa moja, huku jambo moja kwa masaa 100 waweza kuyafanya. Ndio kawaida ya Nairobi, tukila unamuona ni spidi tu. Kwa hivyo lakini hatutokosa hata kuona sura, kuwasimamisha ndugu zetu mashekhe waliokuweko, mashallah. Hapa tukiangalia mbele hapa ina Ustadh Dr. Ustadh Mbarak, Ustadh Abdallah na Ustadh Bashiri na mpaka mwisho sitaki kutaja, na huku mpaka wamejazana walimu wote ni nuru, wote ni dua, kila mmoja katika wao ni dai, kila mmoja katika wao amebeba kinga cha, amebeba nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tutaomba Kwa kama amri tulivyopata katika waalimu wa Nairobi, ingawa mmoja na yeye atabaruku pahali kama hapa, siwezi kumwambia nani wala nani. Kisha tuna wageni wetu waliotoka mbali waliokuja, tuna Ustadh Ibrahim Saadallah, tuna Ustadh Anwar yeye na watu wake, japokuwa amekaa nyuma kule nyuma yuko, tuna Ustadh Bashiri, tuna asatidha, ingawa na sisi tuwaone ili tupate baraka katika jalsa kama hii. Tumalize jalsa yetu, tuswali, tutabaruku, ili kesho inshallah tuonane kwa wakati, ili tutaraji inshallah tuambiwa saa 4 kamili maulidi yataanza, hata kama hakuna mtu. Saa 4 kamili maulidi yataanza, ili ikifika saa 7 kamili tumehakikisha inshallah maulidi yamemalizika kwa amri ya habaibu zetu. Nafikiri ni namna hiyo. Twaomba ukitaka faida uwai ile fatiha ya kwanza, ile fatiha ya kwanza ina siri yake, ile Yasini ina siri yake. Tufike mapema ili tumalize kwa wakati, ili tupate baraka ya Mtume. Sasa haya watu wasema doktor, inshallah ndugu yangu kipenzi changu Ustadh Mbaraka huyu nimemwona hapa, Mwenyezi Mungu naye amjaze khairi inshallah taala.